Mwanariadha aliyestaafu Frederick Carlton Lewis kutoka Marekani ana ujuzi mwingi katika mbio za masafa mafupi pamoja na mchezo wa long jump, kwani amewahi kushinda mashindano hayo mara mingi.
Carl Lewis, in fact, I've got his letter. He wants to come to Kenya to train our sprinters. So we're still negotiating on the question of package. So if we get all this going through, we'll definitely have a very good team in sprints.
Kenya itaandaa mashindano ya bara kuanzia tarehe 28 mwezi wa 7, na hatua ya kumwalika mwanariadha Carl Lewis kuwa mkufunzi huenda ikaimarisha mbio hizo fupi, kwani kwa muda sasa Kenya haijaweza kufanya vyema katika kitengo hicho. Na huku shirika la riadha likisubiri kuafikiana na mwanariadha huyo, tayari wanariadha wa mbio hizo fupi wameanza kufanya mazoezi, ingawa hawana vifaa na mazingira mwafaka ya kufanyia mazoezi, kwani wengi wanafanya mazoezi yao katika uwanja wa mchanga.
Facilities kama ya gym hatuna zote, na wanatakikana wawe na hizo facilities ya kutosha.
Every sprinter is training under his club, so they need to come up, at least to call up the sprinters, to take them in a camp.
We'll pay the Stadium Management Board for the use of Kasarani, the use of Nyayo, for the whole year round, instead of an athlete going to pay their 50 shillings.
Wanariadha pia wametoa ombi kwa shirika la riadha nchini kuwasaidia kushiriki katika mashindano nje ya Kenya ili waweze kupata uzoefu zaidi. Hata hivyo, mwenyekiti wa AK Isaiah Kiplagat amedokeza kuwa huenda hiki kikawa kibarua kigumu, kwani mashindano mengi duniani hayana mbio fupi, japo shirika lake linaandaa mipango ya kuwa na mashindano ya humu nchini. Celestine Karunei, KTN Leo Michezo.